Jumapili iliyopita tulianza kuangalia kwa pamoja kile ambacho kazi ya Yesu Kristo msalabani kilifanya kwa ajili ya mwamini, kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo, kwa kulipa kanisa, kwa kumpa mwamini mamlaka kamilifu juu ya nguvu za giza. Na kuna vitu vitatu vya muhimu sana tuliviangalia Jumapili iliyopita, ambavyo unaposhughulika na adui ni vizuri ukajua kwamba hivi vitu tayari vimeshafanyika. Vimeshafanyika. Wakati Adam na Hawa walipokula lile tunda ambalo Mungu aliwazuia wasilile, katika yale matamko ambayo Mungu aliyatoa juu ya mwanamume, baadaye akaja akatoa juu ya nyoka, akaja akatoa juu ya mwanamke. Alipokuwa anazungumza na nyoka, akamwambia nyoka, nimeweka uadui kati yako wewe na huyu mwanamke. Na akasema nimeweka pia uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Alafu akamwambia nyoka kwamba huo utamponda kisigino uzao wa mwanamke. Lakini uzao wa mwanamke, na akiwa anamzungumzia Yesu Kristo, sio anatuzungumzia sisi, anamzungumzia Yesu Kristo, akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kwa hiyo tunashughulika na shetani ambaye amepondwa kichwa. Ni kutokuwa tuna ufahamu kuendelea kuponda kilichopondwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendelea kuua kilichouawa. Umempiga mtu risasi, amekufa, hana tena mapigo ya moyo, bado unaendelea kumiminia risasi, unaharibu risasi zako bure. Zitunze hizo risasi kwa ajili ya kazi nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashughulika na shetani ambaye amepondwa kichwa, amepondwa kichwa. Lakini pia tuliona kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 2, anasema Yesu kwa njia ya mauti alimharibu yeye mwenye uwezo wa mauti, yaani Ibilisi. Kwa Ibilisi mwenye uwezo wa mauti, kwa njia ya mauti ya msalaba wa Yesu Kristo aliharibiwa. Kwa hiyo ni kutokuwa tuna ufahamu kuendelea kuharibu kile ambacho kimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu Kristo amemharibu yeye mwenye nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Jambo la tatu ambalo tuliona, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8. Maandiko yanasema, anasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili haziharibu kazi za Ibilisi. Kwa kazi za Ibilisi zimeshaharibiwa. Uchawi umeshaharibiwa, uganga umeshaharibiwa, nguvu za giza na ulozi zimeshaharibiwa, magonjwa, maradhi, madhaifu yameshaharibiwa, vifungo, laana, mateso, maumivu vimeshaharibiwa. Kwa hiyo unaposhughulika navyo, unashughulika navyo kama vitu ambavyo vimeshaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unasema mchungaji, kama hivi vitu vimeshaharibiwa, kwa nini hali iko hivi ilivyo? Yesu alizungumza hivi akasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na mstari wa 32, Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, akawaambia, mkiendelea katika neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli. Anasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tayari yameshafanyika. Kama usipoyajua, utaendelea kuwa kifungo wa jambo ambalo ulishafunguliwa nalo tayari. Kwa hiyo ufunguo ni kwamba tuendelee kufundishwa, tuendelee kujifunza, tuendelee kujua kile ambacho Yesu amekifanya msalabani kwa ajili yetu, Ili tutembee katika uhuru kamili ambao Yesu alienda msalabani kuulipia kwa ajili yetu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, katika uungwana huu Kristo alituandika huru. Alafu anasema simameni basi, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Huwezi ukasimama katika uhuru ulioandikwa wakati hujui huo uhuru ulioandikwa ukoje. Ni muhimu kujua nini kimeandikwa kwa habari ya uhuru ambao Yesu aliulipia kwa ajili ya kila mmoja wetu msalabani. Alafu kishajua unatakiwa kusimama katika uhuru huo. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Anasema mtiini Mungu. Kwenye Kiingereza anaisema vizuri zaidi, anasema submit yourselves unto God. Jiwekeni wenyewe chini ya Mungu. Na unajiweka chini ya Mungu kwa kujiweka chini ya neno lake, kwa kukubaliana na kile ambacho neno lake linasema. Alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa ili shetani akimbie, asiendelee kufanya anachokifanya katika maisha yako, vitu viwili ni vya muhimu sana. Kwanza, lazima ujitiishe, ujiweke mwenyewe chini ya Mungu. Alafu ndipo umpinge shetani, na ukimpinga baada ya kujiweka chini ya Mungu kwa njia ya kujiweka chini ya neno lake, naye atakukimbia. Naye atakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hilo neno kumpinga, kumpinga sio kusema na kupinga kwa jina la Yesu. Unampinga kwa hoja. Hoja sawasawa na kile kilichoandikwa ambacho Yesu amefanya kwa ajili yako. Unatumia hiyo hoja kwenda kinyume na adui na kumwambia hili haliwezekani. Labda tuangalie mfano kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4, Januari. Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ile ya 4. Ngoja tusome maandiko machache hapo. Kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kama uko makini na usomaji wa Biblia utagundua Yesu hakufunga na kuomba siku 40, bali alifunga, alijizuia kula siku 40 mchana na usiku. Anasema mwisho wa hizo siku 40 akaona njaa. Anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Kwa hiyo anakuja shetani na jaribu kinyume na Yesu Kristo, kama ambavyo anaweza akaja na jaribu kinyume na wewe, kinyume cha biashara yako, kinyume cha shughuli zako, kinyume cha afya yako, kinyume cha fedha zako, kinyume cha familia yako. Anaweza akaja kinyume nawe kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye akajibu akasema, imeandikwa. Fikiria, shetani anakuja kinyume nawe na jaribu, hujui kilichoandikwa, wewe unachojua tu ni jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kama wana wa Skewa waliowaambia wale watu wenye pepo kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri, tunawaamuru toka. Wakasema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu gani kilifanya mapepo yaulize lile swali? Mapepo yalitambua kwamba wana wa Skewa hawana mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. Mamlaka ya kutumia jina la Yesu inaletwa na vitu viwili katika maisha ya mtu mmoja. Huyu mtu awe amezaliwa mara ya pili, huyu mtu awe ameokoka mbili, anajua haki zake sawa na neno. Anajua haki zake sawa na neno. Hakuna mamlaka inayofanya kazi bila sheria, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka yoyote inayofanya kazi bila sheria ni mamlaka batili. Kinachosababisha mamlaka iwe na nguvu, mamlaka iweze kutumia nguvu na iweze kutumia hiyo mamlaka ni ufahamu wa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa hujui sheria utaendelea kuonewa. Sheria ya ulimwengu wa roho ni neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepagawa na mapepo ya uchizi. Alikuwa ni kichaa. Wakamleta, anatupa watu huku na kule, wakamleta kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Yule mtumishi wa Mungu akawaambia, mwachieni, mwachieni, mwachieni. Alafu akawauliza wale mapepo, mliachaje makao yenu halali mkaja mkakaa ndani ya huyu mtu? Akiwa na nukuu kitabu cha Yuda. Yale mapepo yalipojua tu kwamba huyu mtu analijua neno, hawakusubiri aseme kwa jina la Yesu, yakatambaa, yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yakijua hujui, yatakusumbua. Yatakwambia usipofunga siku 3 hatutoki. Nakwambia hata uende kufunga siku 40 hayatoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mapepo yanaweza kukutisha akakwambia huyu mtu tuna maagano naye vizazi mpaka vizazi, msipoyavunja kwanza hatutoki. Kuna pepo gani atakwambia siri ya kumtoa? Lazima ujue, lazima ujue mamlaka ulionayo dhidi ya hayo mapepo. Wakati Yesu alipojaribiwa, alikabiliana na lile jaribu na imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio mara zote lazima useme imeandikwa, lakini mara zote lazima ujue kilichoandikwa. La sivyo mapepo yatakutingisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kusikia mtu analikemea pepo kwa jina la Yesu toka, afu pepo linasema kwa jina la Yesu sitoki? Utajua moja kwa moja Yesu ambaye anatajwa hapo na wote wawili ni majanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu wakati anamjibu mjaribu akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Alipojua kwamba Yesu anakuja kwa imeandikwa, akaenda kinyume na Yesu vile vile kumjaribu kwa imeandikwa. Atakuja pia katika maisha yako kukujaribu na imeandikwa. Atakwambia una laana ambayo umeirithi toka kwa babu yako, kwa sababu imeandikwa. Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha 3 na cha 4 cha wamchukiao. Na sijakataa kwamba imeandikwa hivyo, lakini pia imeandikwa Kristo alinikomboa toka katika laana ya Torati, maana imeandikwa amelaaniwa kila mmoja aangikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iweze kuja juu yetu mataifa, nasi tupokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza pepo akakwambia kwamba sisi hapa tuko wengi, tuna nguvu ya ajabu. Nendeni mkajikusanya angalau muwe 100 ndio mtatukemea tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwambia pepo imeandikwa. Yesu alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Tutamwambia imeandikwa. Ametupa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachoweza kutudhuru. Usipojua kilichoandikwa, mapepo yatakutingisha. Nakumbuka ushuhuda mmoja alitupaga Pastor Maimbo ya tukio moja ambalo lilitokea huko kwao Bumbuli. Nafikiri ilikuwa katika kanisa lile tulilotokaga. Wakawa wamekusanyika wanatoa pepo. Pepo ilipoona kwamba hawa jamaa wamenuia, akasema sawa, kutoka natoka, naenda kusubiri pale mlangoni. Wa kwanza kutoka humu ndani ni naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kilichoandikwa yatakutingisha. Wale watu hawakutoka, kila mtu anamsukuma toka wewe, toka wewe. Anajua kwamba akitoka tu wa kwanza anaye. Pepo angekuwa ana uwezo wa kumbana mtu, angemvamia mtu pale pale. Shetani anapenda kutumia hofu. Mungu anapenda kutumia imani. Hofu inajenga mazingira ya shetani kufanya kazi. Imani inajenga mazingira ya Mungu kufanya kazi. Wale jamaa walikaa pale ndani mpaka walipomwita mtu mwenye ufahamu, njoo. Yule mtu akawaelewesha, akasema hapa hakuna, kwanza huyo pepo mwenyewe hatudhani hata yuko mlangoni. Mkitaka kujua kweli, toka hapo mtu wa kwanza. Tena akasema yule muoga kuliko wote, toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kilichoandikwa, mgeukie jirani yako mwambie, usipojua kilichoandikwa Amen. Hasa kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yetu, mapepo yatakupa tabu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda sana mtumishi wa Mungu marehemu Martin Luther. Siku moja alikuwa amelala chumbani, akasikia huko sebleni kwake kuna mtu kama amekalia kwenye kochi kwenye kiti kile cha kubembea. Kwa sababu alikuwa anasikia kama kinabembea na yuko peke yake ndani ya nyumba. Akasema huyu nani ameingia humu? Akatoka chumbani akaenda sebleni, akamkuta shetani mwenyewe yuko kwenye kiti anabembea. Akasema, ah, kumbe ni wewe. Akarudi zake akaenda akalala. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ungemwona shetani live ungefanya nini? Yaani pamoja na kwamba namba ya mchungaji unaijua ungeisahau. Pamoja na kwamba unajua umemsave kwa jina gani, ungetafuta kwenye phone book na usingeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui kwa nini tunadhani kwamba mchungaji ndio msaada wa karibu uonekanao wakati wa mateso, wakati Mungu ndiye msaada wa karibu uonekanao wakati wa mateso. Kwa nini utumie njia ndefu kwa mchungaji alafu kwa Mungu? Kwa nini usitumie hotline kwa jina la Yesu Kristo ukamwita Mungu mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi fikiria wakati Petro anazama, alafu aanze kuwaambia wanafunzi niombeeni kwa Yesu aniokoe, asingekufa. Lakini yeye alimwomba Yesu moja kwa moja, niokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kilichoandikwa, shetani atakupelekesha. Akaenda kwa Yesu akamwambia imeandikwa. Sasa hii imeandikwa ndio Paulo alipokuwa anazungumza na Timotheo, alikuwa anamwambia ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo pia alipokuwa anaongea na Wakorinto akasema ninachelea isije ikawa kama nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ujanja wake, akawadanganya na ninyi muache unyofu ulioko katika Kristo. Kwa hiyo anamwambia imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa anapokuja shetani analinukua andiko nje ya muktadha, unafanyaje? Lazima ujue vile vile andiko linasema nini. Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kweli Mungu amesema ataagiza malaika zake wanichukue kwa mikono yao, hata mguu wangu usijikwae kwenye jiwe. Hapa nikijirusha, huku sio kujikwaa, huku ni kujirusha kwa makusudi na mjaribu Mungu. Huwezi ukasema kwamba imeandikwa hata nikinywa kitu cha kufisha haitanidhuru, alafu nakunywa maji ya betri, itakukata na utamwona Yesu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maandiko yako pale kukusaidia kunapotokea dharura. Siku moja kuna mtu mmoja ameokoka, ni msaidizi wa maabara, ameokoka. Ametoka huko kwenye joto kali kama ambavyo tumekuwa tukidi experience Dar es Salaam, amefika hapo shuleni, ameingia moja kwa moja maabara, akaona chupa nyeupe ya maji, akajua kwamba yale ni maji masafi, distilled water. Akaenda akafungua ile chupa, alipoanza kunywa, yule mwingine aliyepo kwenye maabara akashika kichwa akasema, aise, unakunywa acid. Jamaa akaigonga chini akasema, hii sio acid, haya ni maji kwa jina la Yesu. Alafu akamalizia, haleluya. Sasa kajaribu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimalizia kabisa yale maji na Mungu akawa amebadilisha kabisa ile acid kuwa maji. Kwa sababu baadaye walipo test kilichobaki kwenye ile chupa ilikuwa ni acid, tena acid kali kweli kweli. Sasa shetani akikwambia, John, so unajua imeandikwa hata ukishika nyoka hata kudhuru. Tena simuona Paulo kabisa aliumwa na nyoka akamtukusa. Ile ilikuwa bahati mbaya. Usipeleke mkono kwa swila, anakugonga na kufa na kufa. Na Yesu bado ni Bwana, ni Mwokozi. Alikufa akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki yote ya ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, maana imeandikwa. Sasa unaona Yesu anapompinga shetani, anampinga kwa imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11 anasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana tunaikaga msisitizo sana.
wa kusoma maneno ya Mungu. Sio lazima sana ukariri maneno ya Mungu kama ilivyo muhimu kuyasoma maneno ya Mungu. Maana unapofika kwenye kona kama hapa, atakaye kusaidia kukumbuka ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu hata kuambia kwamba kwenye Biblia imeandikwa hivi, atakukumbusha kile ambacho uliwahi kusoma, atakukumbusha kile ambacho uliwahi kusikia kikizungumzwa toka katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani amepondwa kichwa. Hebu sema pamoja nami, shetani amepondwa kichwa. Yaani unashughulika na adui wa hivyo. Unashughulika na adui ambaye Yesu kwa njia ya mauti alimharibu. Lakini vile vile unashughulika na adui ambaye kazi zake zilishaharibiwa. Nenda pamoja nami sasa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza samani, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari ule wa kwanza na kuendelea. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sorry, sura ya pili mstari kuanzia wa kwanza. Nalenga kule kwenye mstari wa 6, lakini ngoja tuteremke nayo. Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Na neno hilo siri ukiangalia kwenye Kiingereza ni neno fumbo, fumbo la Mungu. Anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Unamwona Paulo anaenda kwa Wakorinto, hatafuti kujua majina 99 ya majini ili yakamsaidie katika huduma anayoifanya kule Korinto. Hatafuti kujua hao Wakorinto walikuwa wamefungwa na laana gani huko nyuma. Yeye alikuwa anachotafuta kujua ni habari za Yesu Kristo naye amesulubiwa. Na ndizo habari alizozipeleka kwa Wakorinto. Anasema, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu, anasema Paulo, na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu zinapojidhihirisha, nguvu za Mungu zinapojidhihirisha, sio lazima kila wakati zijidhihirishe kwa namna ambayo inasisimua, lakini kila zikijidhihirisha kuna kitu zitafanya. Anasema mstari wa 6 sasa na wa 7 ndio kitu ambacho nataka tukiangalie. Anasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanayoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa iko hekima yako maarifa ambayo yakiingizwa kazini yatasababisha utukufu kwa kila mmoja wetu kwenye nafasi mbalimbali ambazo Mungu ametuweka. Anasema mstari wa 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Shetani angejua athari ambazo zingetokea katika ufalme wake kwa sababu ya kusulubishwa kwa Yesu Kristo, asingemsulubisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kusulubishwa kwa Yesu Kristo kulisababisha kuanguka na kuparaganyika kwa ufalme wake kwa namna ambaye haiwezi kuinuka tena na haiwezi ikapangwa tena. Angalia Wakolosai sura ya pili uone. Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 tutaenda mpaka mstari wa 15. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutosamehe makosa yote.
Alafu anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Sasa pamoja na kwamba anasema ni hati iliyoandikwa kutushtaki, hii sio hati ya mashtaka, kwa sababu kila mwanasheria anajua hamna hati ya mashtaka ambayo inakuwa imeandikwa na hukumu vile vile ndani yake. Ila hati ya kutushtaki iliyoandikwa na ambayo ina hukumu ndani yake ni torati. Kwa Yesu alichofanya alipoenda msalabani, aliifuta kwanza torati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Afu jambo lingine aliyoifanya, akaiondoa isiwepo tena. Kwa hiyo akaifuta, akaiondoa isiwepo tena. Alafu Biblia inasema akaigongomea msalabani. Alafu anasema kwenye mstari ule wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Sasa neno hili kuzivua enzi na mamlaka, maana yake akizinyang'anya enzi na mamlaka nguvu zilizokuwa nazo. Akizinyang'anya uwezo ambao zilikuwa nayo kudhuru wengine. Kwa hiyo alipowashinda akawanyang'anya, akawavua enzi na mamlaka, akawavua mamlaka walionayo, akawavua enzi walionayo, akawavua silaha walionayo, akawavua nguvu walizonazo pale msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo. Kiingereza anatumia neno he made an open shame of them. Akawaaibisha hadharani. Shetani akaaibishwa hadharani. Falme zikaaibishwa hadharani. Mamlaka zikaaibishwa hadharani. Wakuu wa giza wakaaibishwa hadharani. Majeshi ya pepo wabaya wakaaibishwa hadharani. Walishindwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akizishangilia katika msalaba huo. Neno ambalo linatumika kwenye Kiingereza ni neno triumph. Akishangilia ushindi wa ajabu juu yao kupitia msalaba. Kwa Yesu Kristo pale msalabani alipata ushindi wa ajabu mno dhidi ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia labda.